Azziad here, na kama kawaida I'm doing that job of uniting Kenyans because it is what I know how to do best. So I'm sure by now most of you have seen it, and I'm here to bust your bubble. And if I'm over here and I'm minding my business and you're over there in my business, then who's minding your business? Who? Anyway, we shouldn't be in that business of creating false information around such topics, because if you are spreading such information, then you are being an enabler to cyberbullying, which honestly is not cool. You should be rejoicing in things that make you a better individual rather than rejoicing in things that you feel like is going to lead to the downfall of another person's reputation. You should do better. Call yourself into a meeting. Mjiongeleshe kidogo. I always say in life there are very simple rules. Pray to God, work hard, mind your business, and always show kindness.
We
It doesn't take anything from you.
guys, that is Azziad, yani comeback yake, yani huyu msichana, yani haogopi mtu, haogopi lolote. Mko pale mnamuongelelea, mnafikiria depression itamuua. Ah, si Azziad, it's not Azziad. Guys, I hope mmemsikia. And guys, mnakumbuka Azziad ametrend sana. That was the end of the week and this week, early this week. And let me tell you guys, Azziad alikuwa anakopa pesa and pesa yenye alikuwa anakopa, it's a very very huge money, eh? Yani 400K watu wangu. Yani imagine unakopa mtu 400. You know what is kukopa 400K, my friend? Yani hiyo ni pesa mingi sana. Ha? Kuna watu wenye kwa hii wenye wako pale wanamchamba ama wanamuongelelea wenye wanamtrendisha. My friend, hata mtu hajaiweka bank ikafikisha 20K. Hajaiweka kwa bank hivi akafikisha 20K na ako pale anamuongelelea ati Azziad amesota. Yani let me tell you guys, hii Kenya iko na vituko. Yani vituko zenye zinakuanga hii Kenya. Yani mtu anaweza fanya hata ukajinyonga, lakini yeye mwenyewe hata hana maisha, hana life, eh? Angalia Azziad. Ule ni msichana mwenye ana drive, ni msichana mwenye ako poa. Maybe hata unajua, maybe akusema ati anakopa. Maybe alikuwa na mjengo mahali na alikuwa maybe anataka kucomplete. Maybe ni nyumba za rent or whatever, alikuwa anataka amalize. Ndio alikuwa anakopa 400K. But let me tell you guys, alafu pia you know guys, watu siku hizi mtu anatafuta kitu yoyote anaweza trend nayo. She can look for that, awafanye mmuongelelee, cause amesema she's uniting Kenyans, okay? Ana unite wa Kenya. Wamuongelelee vyenye anajua. Anaweza kuwa ni yeye alikaa pale akatafuta zinaitwa kiki. Hizi zilianzanga na Watanzania. Watanzania ndio walianzanga mambo ya keki. Saa hizi Kenya ndio tunazisikia ama ndio tunazijua, tunazielewa zaidi. Okay? Lakini siku hizi hata kule Tanzania hata wafanyangi hizo kiki. Yaani watu walizoea, watu walijua tu ni uongo. Mm? So saa hizi kiki zimeingia Kenya. Saa hizi Wakenya ndio wanafanya hizo makiki and whatever. Inaweza kuwa ni hiyo, you never know. Mm? Na kama maybe ni someone maybe alikuwa anataka kutarnish ama alikuwa anataka kumharibia Azziad. You know guys, in this life mambo inakuanga mengi wakati ni mchache. Mtu anafikiria anakupiga vita but hajui analeta baraka kwako, cause watu wengi walisupport Azziad. Watu wako like we, mtu mwenye anakopa 400K unafikiria huo ni mtu mchache? Eh? Unafikiria akikopa 400K ule mtu ako na mali zinatoshana aje? Unafikiria life yake iko wapi akikopa? We uko pale unakopa chumvi ya 5 bob pale kwa duka. Chumvi unaenda kukopa ya 500 ya ni ya 10 bob. Chumvi ya 10 bob unaenda kukopa kwa duka. Azziad anakopa 400K. Do you think hiyo ni ya kununua chumvi? Hiyo hata saizi ukipewa 400K, my friend, unaweza nunua shamba na ujenge nyumba. Mhm. Na Azziad maybe anachukua tu kwa mambo yake kidogo kidogo. Maybe anataka kukamilisha kitu ama kunini. And huo uko pale ama anataka kuweka pesa mahali ndio hiyo deal iivane. Mm. Na wewe uko pale tu unamuongelelea. Guys, acheni niwaambie hii mtandao. And let me tell you, unaona ukifuata mambo ya mtandao, manze unaweza kufa. Unaweza kufa. Ha? Cause Azziad yani ni mtu mwenye ako juu life yake ati she's staying out of her means. Ndio watu wanasema she's staying out of her means. Out of her means. Mm? So Azziad umesikia ameongea and yeye mwenyewe anasema she's happy, she's okay, she's doing fine. Hata kama amekopa and ame nini, amesema that is her business. Hiyo ni biashara yake. Okay? Sasa anauliza huku kwa biashara yake yako umeachia nani? Yako umeachia nani? Let me tell you, unaona watu wengi sasa wenye huwa wanabully watu kwa mtandao, and she have talked about bullying, okay? Watu wengi wenye wako pale wanabully watu wengi, unapata mtu hata ako ghetto, yani sisemi ni Ni vibaya kukaa ghetto? Si vibaya. But unapata ule mtu anakaa ghetto, mtu kama Azziad unaweza pata anakaa Kilimani. Kule hata makelele, my friend, acha hivyo, unasikianga walevi, ati mlevi wa kwenu anaamka anapiga nduru. Kule hakuna kelele. Pale hata enda uweke loud music au utashikwa, my friend. Kule wanakaanga mahali kuko regulated, yani as in hakuna makelele, kumetulia and whatever. Azziad, wewe unaamka pale unasikia mrevi, unasikia majirani wanapigana nini, ha? Na bado uko pale kumuaddress Azziad, eh? Ati nilijua tu kataisha. Ulijua kataisha, kataisha wapi? Kwani kukopa ni kusema umeisha? Guys, and this life, sijui kama mnajua there is up and down, okay? Kuna time yenye unaweza kuwa uko nayo na time nyingine hauna, and kusema hauna that it don't, ama kusema unakopa pesa, it don't mean you are broke, like yani umesota, yani huna kitu. It don't mean like that. Watu wengine hata uko na pesa, unaweza pata hata mtu ako na pesa mahali, lakini for the time being hataki kuzitumia, so inabidi anakopa, okay? Ama hata ako na pesa, ama ako na maybe ako na plot, ako na assets, okay, but hataki kuuza, so inabidi afanye nini? Akope pesa. Watu kama Azziad, ule ni msichana mwenye alinini kitambo, Na alivuma ile time hata Kenya pesa zilikuwa ziko na maana. That means saa hizi Azziad ni mtu mwenye ako maybe ako na plot zake, Haezi kosa gari. Hao ni watu wenye wako na mabiashara, guys. Mnajua Azziad ako na biashara ya nini? Ya kuuza bags and whatever. So usiseme ati like cause anakopa hana life. Cause watu wanataka kusema yani amesota, yani ako chini, yani hata hana chakula nini. Ah, anakula na anakaa vizuri tena sana. Mtu anakopa 400K. Si kusema kwa friji yake hakuna. Ule anakopa 400K lakini friji yake imejaa hivi. Anakula vizuri na anakunywa vizuri na drinks and whatever. And guys, kitu ingine niliona ni watu wakiaddress boyfriend yake ati na huyu boyfriend ya Azziad anafanyanga nini? Kusema mtu anakopa ama kusema boyfriend, kwani boyfriend yako pale, mtu haezi kopa akiwa na boyfriend? Watu wako na mambo zao, let me tell you guys. Saizi okay, uko huku una nini hii side na boyfriend yako anang'ang'ana hii side. Sometimes hata inawezekana hamuna nyinyi wote. And guys, even Kenya iko na deni. Eh? Hata Kenya yenyewe iko na deni, my friend. Si kusema ati kukopa na watu wenye wanamuaddress ati hawana madeni, wako na madeni. And let me tell you guys, unaona watu wengi wenye huwa na grow. Angalia wale watu wamejaa madeni kwanza za bank, wako na madeni mingi. Na hao watu unapatanga wale watu wako na magari, wanakaa maisha mazuri, watoto wao wanaenda shule mzuri and whatever. Na life ina continue. Wanalipa zile madeni, wanakopa zingine, wanalipa, wanakopa zingine. Wewe shinda hapo ukisema ati unaogopa hata kuchukua loan uweke biashara. Watu wanakopa maloan, wanaweka biashara na wanakuwa very very successful. Shinda hapo ati unaogopa hata huwezi chukua loan. Watu wanafanya like kuna hii kitu yenye nimeona sana na vijana, kijana anachukua pikipiki, anakuwa analipa ile pikipiki mdogo mdogo until anamaliza kulipa. Weka tu pale na mauoga zako. Ati unakaa chini unasema hakuna kazi, unasema umesota. Kazi yako ni kutafuta tu ati utapata wapi 10. Ununue bado usiingie mtandao uanze kuburi watu. We, anyway guys, acheni niacheni manini. Hey, nawapenda sana and see you in the next video. Guys, kindly subscribe, share my videos, like and comment. Maoni yako. What do you think about Azziad? She's a smart girl. Mi hivyo ndio najua. Anyway guys, nawapenda. See you in the next video. Bye bye.